Sikia mbiu Yesu.
Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani mwako. Yesu uje kwetu. Utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Ukawe nasi sasa tunapoangalia maneno yako, kwa kuwa hekima sahihi inatokea kwako. Elimu ya dunia, ufasaha wa lugha, ujuzi wa misamiati na maneno havisaidii kama hakuna Roho wako. Hivyo basi ukatawale wewe, uinuliwe wewe pekee. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tumeangalia jinsi ambavyo matokeo ya kuongozwa na Roho wa Mungu katika maisha, mojawapo ni tunda linaloitwa upendo, ni matokeo ya upendo, na upendo usio na ubaguzi. Haleluya. Ukijikuta una upendo lakini wa kubagua watu, sio ule upendo wa agape, ni upendo wa fileo, wa kindugu, wa kupenda watu kwa sababu fulani. Bahati mbaya sana, asilimia kubwa ya watu duniani ambao wanaonyesha kwamba wanakupenda, wanakupenda kwa sababu wanafaidika. Siku faida ikiondoka, upendo haupo. Lakini niwaambieni tu, ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo anayetupenda na udhaifu wetu bila kujali. Anachukia dhambi lakini anakupenda wewe. Na upendo wa pili ambao tunaupata baada ya hapo, ambao Yesu Kristo anauhamisha ili tuweze kuzoea katika maisha ya kila siku, ni upendo wa mama yako. Haleluya. Haleluya. Na ukitoka kwa mama, wanaobarikiwa ni baba, ndiye anayefuata hapo. Hiyo list usije ukafikiri nimeikosea, nimeiweka vizuri kibiblia. Wa kwanza ni nani? Anayefuata? Anayefuata? Hao wengine wote utakaowataja baada ya hapo, hatuna uhakika wanachokisema ni kweli hadi upimwe. Haleluya. Kuna vitu viwili lazima vipimwe ili uviamini. Cha kwanza ni imani. Kila imani lazima ipimwe. Haleluya. Every faith should be tested. Bila kupimwa imani hatuwezi kuielewa. Ndio kwenye lesoni watu wakaibuka kwamba hivi Mungu anamjaribu Abrahamu, ina maana kama Mungu hajui. Ile ni testing. Testing ni tofauti na tempting. Anayetempt ni shetani, anakutempt ili uanguke. Mungu anakutest ili ujijue shida zako. Haleluya. Maana tuna kakiburi fulani kakufikiri naweza, na test ili ujijue, lakini namba mbili anakutest ili kuthibitishia malimwengu mengine na viumbe wengine imani yako kwake. Haleluya. Kama hujanielewa sema rudia. Mungu alikuwa hajui kwamba Ayubu anampenda? Naongea na watu au na binadamu. Mungu alikuwa hajui kwamba Ayubu anampenda? Ambaye alikuwa na mashaka ni nani?
Shetani asema, kwani Ayubu yuamcha Bwana bure? Mungu akasema, nitakuthibitishia kwamba huyu jamaa na mimi tuko hivi, nenda ukajaribu. Akahangaika, lakini upendo ukathibitishwa kwa Abrahamu. Bado miungu ya kwao, mizimu ya kwao ilikuwa ina mashaka. Mungu anaambia huyu jamaa ananipenda kutoka moyoni, anasema hakuna, nitawaonyesheni. Amechelewa kupata mtoto, amepata kimiujiza, bado namwambia amuue kwa ajili yangu. Akasema sawa, Abrahamu akakubali. Peleka mpaka mlimani kabisa, chukua na kisu, yuko serious, anataka kuchinja, anaambiwa hey, acha. Mungu anathibitishia wote ya kwamba ananipenda. Haleluya. Hata wewe kuna vitu unapitia vigumu kwenye maisha, huwezi kujua mazungumzo ya Mungu na viumbe vingine. Kuna uwezekano umeshtakiwa, huna habari. Tayari mashtaka yapo kwamba wewe ucha Mungu wako ni kwa sababu una afya njema. Na mwisho Mungu anasema hapana, huyu ananipenda. Ukitaka ujue ananipenda, mpige kwa magonjwa, hataenda kwa waganga. Unatia aibu unapoenda kupiga ramli wakati Mungu amekusifia. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo. Roho Mtakatifu tumesikia vizuri katika mafundisho makuu jinsi ambavyo tumeelezwa, ana hisia, ana shauri. Takuonyesha mengine leo anaongea. Na nimejua kwamba katika theolojia kuna mijadala mikubwa inaendelea kimafundisho ya kwamba je, tuna Mungu mmoja mwenye nafsi tatu au tuna waungu watatu? Najua haya mambo yanaendelea sana, ni hoja nzito. Na niwaambie tu, yani nikuambie tu uelewe, hakuna siku tutakubaliana kithiolojia hata siku hii. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo, tujue wokovu ni kupitia Yesu Kristo, mwisho wa kunukuu. Haya mengine yote tutaendelea kubishana, tutaelezana. Kuna ambao wanaamini kupika siku ya Sabato ni dhambi na wana mafungu yao. Kuna ambao wanaamini sio dhambi, wana mafungu yao. Haya madhehebu msisubirie kwamba eti yameanzia leo. Maana ya madhehebu ni kwamba ni tofauti za kiimani. Dini moja ilikuwa ya Kiyahudi, dini ya Kiyahudi hii moja, lakini ndani yake kulikuwa na madhehebu: Mafarisayo, Masadukayo, Wanazarayo, Wazeloti. Dini hii. Na nyie wa Sabato mna madhehebu yenu mengi humo ndani. Kuna wala nyama, kuna wasiokula nyama, kuna ambao wanaweza kutengeneza nywele, kuna ambao hawawezi kutengeneza. Na wanasubiria kwenye makambi tuelezee msimamo. Kama unasubiria hiyo, umechemsha. Mimi nimekuletea Yesu ndiye aseme na wewe ndani ya moyo wako. Huyo akikubadilisha, hata mchungaji akupige mkwara kiasi gani. Unajua kuna watu wengine wanaishi maisha ya dini ya mchungaji. Pastor akija mtakatifu kama huyo hakuna. Hey. Kuna mmoja tunatembelea nyumbani kwake, ghafla pup akasahau kutoa chupa ya bia. Naona anatoa signal kwa katoto pale. Nikamwambia nimeona, hata ukitaka kugonga nikiwepo piga tu, hamna taabu. Kwa sababu dini yako sasa mimi nitakuingilia jamani. Hata siku moja sihusiki. Unajua siku ukiniogopa mimi umenifanya mimi kuwa Mungu. Eh? Mmenielewa eh? Ndio sitaki hivyo vitu mimi kabisa. Mungu alishasema ni Mungu mwenye wivu na utukufu wake hashei na mtu mwingine. Usiniletee matatizo. Mimi ni mtu kama wewe. Haleluya. Kwa hoja ya Roho Mtakatifu tutaendelea kukinzana, tutatofautiana, na mimi sioni shida mtu akiwa na maoni yake tofauti. Katika Ukristo hasa wa Protestant tuna uhuru wa mitazamo. Sisi sio Wakatoliki. Kwenye Ukatoliki ndipo unaambiwa ni hivi, hakuna kugeuza. Sisi hapa ukitoa maoni yako hatuna mgogoro na wewe. Toa maoni yako. Yaani hata kama ukaamua ukasema mimi bwana naamini ya kwamba Mungu alishamshusha Yesu Kristo haji tena, mawazo yako tunayaheshimu, ila mimi naamini anakuja mara ya pili.
Sasa nataka ninukuu roho ya unabii kwa ninyi wa Sabato ambao mnaamini roho ya unabii, niwanukulie ili mnapojadili hiyo mijadala mjadili na nukta. Sikiliza maneno haya, kitabu cha Acts of Apostles ukurasa wa 52 paragrafu ya kwanza. Naomba nisome kwa lugha ya mkoloni alafu nitatafsiri. The nature of the Holy Spirit is a mystery. Men cannot explain it because the Lord has not revealed it to them. Men having fanciful views may bring together passages of scriptures and put a human construction on them, but the acceptance of these views will not strengthen the church. Regarding such mysteries which are too deep for human understanding, silence is golden. Ikishafika hapo ndio maana wananichokoza hata mimi kwenye mitandao. Pastor, liongelee hili, tupe msimamo wako. Ninaogopa silence is golden. Ikishakuja kwenye uungu, tukija kumjadili Mungu na kusikiliza, lakini nasikia woga ndani. Naogopa kumjadili. Kwa nini naogopa? Sina akili ya kumjua. Kama kucha zangu tu mwenyewe sijui zinaotaje, na naona tu zikiota ndo nakata. Sasa ngoja niongee kwa lugha ya Kiswahili. Asili ya Roho Mtakatifu ni fumbo. Ndugu zangu, katika lugha yetu ya Kiswahili tuna maneno mawili muhimu, fumbo na siri. Kwa Kiingereza iko hivyo hivyo, kuna mystery na secret. Secret ni neno ambalo unaweza ukalifumbua ukajua, lakini mystery ni neno ambalo huwezi kulifumbua hata siku moja. Anasema ni fumbo, wanadamu hawawezi kulielezea kwa sababu Bwana hajalifunua kwao. Watu wanaweza kuleta mafungu ya Biblia na kuyaunga fungu na fungu, lakini mawazo yao kama haya hayawezi kuliimarisha kanisa. Kuhusu fumbo hili ambalo linaenda kwa kina sana kwa uelewa wa mwanadamu, kunyamaza ni uchaguzi wa dhahabu. Kuna kijana mmoja kutoka kule nyumbani, na huenda hata leo ananisikiliza na nifuatilia, ni wa nyumbani kwetu, alipokea Yesu Kristo na akaniambia mimi nimechanganyikiwa, naona Roho Mtakatifu ni nguvu tu. Nikamwambia hata mimi nimechanganyikiwa. Nimeeleza, nikamwambia hata mimi nachanganyikiwa. Kwa nini sana uchanganyikiwa? Nikamwambia nachanganyikiwa kwa sababu na mimi namuona kama ni nguvu, lakini cha ajabu anaumia, anashauri, anaongoza. Yaani nguvu, lakini sijui mmenielewa eh? Nguvu gani ambayo inakusemesha? Anashauri, anaongoza. Sasa kweli hata na mimi nimechanganyikiwa. Basi tuchanganyikiwe wote, tusubirie tukifika mbinguni. Nimelisema hili ndugu zangu mnaonisikiliza. Usipoelewa msingi wa wokovu unaweza ukapambana na vitu ambavyo sio wokovu. Msingi wa wokovu ni huu, ni kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo ndio msingi wa wokovu. Haya mengine yote ni ziada. Sasa kuna kumhuzunisha roho na kumzima roho. Waliokuwepo kwenye mafundisho makuu walisikia hapa, mafungu tumesomewa ya kutosha hapa. Ni vitu viwili ambavyo unatakiwa uwe makini navyo. Kwanza, katika zawadi kubwa tuliyopewa baada ya Yesu kuondoka ni kupata Roho Mtakatifu bila kipimo. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hili kwa kina sana. Dunia ni koloni la kimungu, ni koloni lake. Mungu anatarajia, na ndio alikuwa matarajio yake, utawala wa mbinguni uwe unaoakisiwa hapa duniani. Hiyo ndio ilikuwa kusudi lake kubwa. Wakati taifa la Uingereza lilipokuja kukamata Tanganyika, na kule Wabelgiji nao wakakamata nchi gani? Kristo wa neema yote. Kongo. Wafaransa walishika wapi? Haya, rudini mkasome historia ya Afrika. Tuongelee hii ya kwetu hapa. Hapa kwetu alikuwepo Mjerumani kwa mara ya kwanza. Tuko sawa sawa? Ndio maana mpaka leo tuna neno linaitwa shule. Hawa walituachia hiyo. Akaja Mwingereza. Mwingereza anatumia mfumo wa kifalme, akatawala. Haikuwezekana malkia Kuwa hapa wakati huo atawale, wakati yuko Uingereza. Kwa hiyo wanachofanya ni nini? Wanapochukua koloni likiwa la kwao, malkia anapoondoka, kuna mtu anaachwa anaitwa gavana. Kazi ya gavana ni kufundisha tamaduni za ufalme tawala katika koloni lao. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Tunapoamua kutawala, tuchukulie sisi wa Tanzania ndio wakoloni. Tumekamata Uganda kama vile mzee wetu alivyoenda kupiga wakati ule, si mnakumbuka eh? Na tukaamua Uganda tuitawale. Rais wa kwetu hawezi kuishi Uganda, inabidi arudi Tanzania. Lakini anaporudi inabidi tupeleke mtu anaitwa gavana wa jimbo ambaye ni Mtanzania, ambaye anakaa pale Uganda kufundisha Kiswahili, kufundisha lugha ya Kitanzania ili sura ya utawala wa Kitanzania uonekane Uganda. Na mkoloni aliyetawala sisi ambaye ni Mwingereza akatuachia gavana. Gavana kazi yake ilikuwa ni kufundisha taratibu za Kiingereza. Ndio maana kuanzia hapo tukaacha mavazi yetu ya Kiafrika, tukaanza kuona mtu aliyevaa koti na tai ndiye yuko smart. Hata hapa msinione navaa tai, najikaza. Naona kama kuna kitu kimenikaba hivi. Lakini nifanyeje? Watoto wa Mungu kuna sawa sema hana Roho Mtakatifu huyo. Mbona ame? Lugha sasa hivi hapa tunatumia lugha hiyo hiyo ya mkoloni. Kazi ya Roho Mtakatifu, unaposikia Yesu anasema yanifaa mimi niondoke ili msaidizi aje, ina maana kwamba mimi ninaondoka, anakuja gavana ambaye anawafundisha ufalme wa kwenu ukoje. Kumbuka sala ya Bwana, hebu tuikumbuke kidogo. 1, 2, 3, twende. Ehe. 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 Ichia. Umesikia vizuri eh? Ufalme wako alafu mapenzi yako yatimie hapa duniani kama. Kwa hiyo hapa tuna akisi kile ambacho mbingu zinahitaji ndicho kifanyike hapa. Haleluya. Usikariri. Nikitoa ushuhuda fulani usikariri, kwa sababu Mungu anatumia style tofauti. Kuna mtu mmoja alikuwa anaugua, alikuwa yuko Marekani, akanipigia simu. Tunaongea, ananisimulia jinsi anavyoumwa wakati wa corona. Alikuwa na changamoto nyingi sana. Kuna fungu moja nikam, na usije ukariri kwamba hilo linasaidia wote, kila mmoja ana staili ya kwake. Nitakupa mifano kadhaa ili uelewe. Basi tukaongea, mwisho nikakumbuka andiko moja lipo kwenye Biblia, nasema jinsi Yesu alivyo ndivyo tulivyo. Kwa lugha ya mkoloni anasema as he is so we are in this present world. Yaani jinsi alivyo kule sasa hivi na sisi ndivyo tulivyo. Ngoja nikwambie tena nyingine ya ziada. Una habari kwamba wewe hapo ulipo umeketi mbinguni japokuwa nakuona duniani. Si unaona ni ngumu kidogo eh? Ehe, tumeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Yaani wewe hapo ulipo, wewe sio wa hapa. Umeketi na yeye. Ndio maana yeyote aliyempokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amevuka mautini, ameingia uzimani. Haleluya. Sasa akaniambia, Pastor, nimeelewa. Nikamwambia kwa hiyo iko rahisi namna hii. Mwambie Yesu, kwa vile wewe kule mbinguni huumwi na mimi nimeketi na wewe, kuna ugonjwa huko kwenye huu mwili ni wa kwako, kama una mpango wa kuishi nao endelea kuishi nao. Akafanya hivyo kwa imani. Asubuhi ananipigia simu amepona. Rahisi namna hiyo. Sasa usikariri, maana hata wale vipofu kuna ambaye alipakwa matope, kuna ambaye aliguswa. Tuna msemo kule Upareni unasema usiendee soko kwa akili ya mwenzako. Yaani ukisikia mwenzako anaenda sokoni, na mimi naenda sokoni. Kila mmoja ana staili yake ya uponyaji. Haleluya. Mfano mwingine nikupe wa haraka haraka. Kuna mtu mmoja alipimwa akaonekana ana hepatitis B. Ni ugonjwa hatari kuliko HIV. Tukafanya maombi, akaenda kupima negative. Baada ya muda tu mfupi negative.
Kaja mwingine tena naye akaniambia ana shida ile ile. Nikamwonyesha tu mfano, nikamwambia hebu angalia vipimo vya mwenzako hivi, cheki, angalia. Sema yeye nimeona. Nikamwambia na wewe amini. Huyu wa pili amekuja kupona baada ya miaka 2. Jana hii wakati niko hapa ndipo ananitumia vipimo negative. Miaka 2. Kwa usije ukakariri, yule mwingine alipona ndani ya miezi, huyu mwingine miaka 2. Ufalme wa Mungu una staili yake ya kiutendaji. Haleluya. Sasa leo nahitaji uweze kuelewa kazi yake Roho Mtakatifu ni ufalme wa Mungu uweze kuonekana katika maisha. Sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ulipompokea Kristo ulikuwa na Roho Mtakatifu, unaye Roho Mtakatifu, ila anapanua mipaka yake ndani ya maisha yako. Unaweza kumhuzunisha au unaweza kumzimisha. Fungua kitabu cha, uone jinsi anavyoongea. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 fungu la 2, uone kwamba anaweza kukusemesha. Ndio maana tunasema Roho Mtakatifu ni nafsi. Anaumia, anasema, anaongea. Shida ni kwamba wakati mwingine sisi miili yetu, akili zetu zimeathirika na mifumo kiasi kwamba kuna wakati hatuwezi kumsikia vizuri akitusemesha. Kabla fungu halijasomwa, kama umefungua sema amina. Nitazame na mimi sasa. Hakuna wakati umewahi kujisikia kama kuna hali fulani ya hatia ndani ya moyo wako, kama vile umefanya dhambi lakini hujafanya dhambi yoyote. Unaanza kutafuta, hivi nimefanya dhambi gani? Ile hatia inaongezeka, unasikia uchungu unaongezeka. Na baada ya muda kuna tukio linakupata wewe au wanafamilia ambayo ni baya. Imewahi kutokea kitu kama hiki? Roho Mtakatifu alikuwa anatoa taarifa kwa roho yako ya kwamba kuna kitu kibaya, ingia kwenye maombi. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, kama hajaniambia waziwazi ni kitu gani, mimi nifanyeje? Ngoja nikwambie mimi ninavyofanya. Kwa sababu hata mimi nilikuwa na ujinga huo huo kama wewe huko zamani. Ilikuwa inatokea, alafu napotezea, nahangaika nayo hiyo hatia, nahangaika nayo, baadaye inaisha. Matukio yakija hata sijui kwamba kumbe ilikuwa nini. Kidogo wakati naendelea kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu anavyoongea, ndipo nikajua kumbe ndio staili yake ya kuongea. Sasa kuna wengine ambao unaweza ukaambiwa straight ya kwamba ni hiki na hiki na hiki, ombea. Lakini kuna mwingine huwezi kuambiwa, inatokea tu message inakuja, lakini huwezi kuelewa ni kitu gani. Ufanye nini? Mimi ninachofanya ni hiki. Hiyo hali ikinitokea, sihangaishi akili yangu kutafuta hivi ni nini, kinanihusu mimi, kinahusu familia yangu, kinahusu, sihangaiki sana. Ila ninaingia kwenye maombi hata kwa kurudia rudia mpaka nihakikishe amani imepatikana. Na unakuta amani ikipatikana, lile tukio hata likitokea baadaye, unakuta limepunguzwa makali au limemalizwa kabisa. Haleluya. Sikiliza kitabu cha Matendo, Mchungaji Machage, hebu nisomee hapo. Matendo 13:2. Sikilize vizuri hapo.
Matendo 13 mstari wa 2 linasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema,
Ndio. Ndio. Roho Mtakatifu akasema,
nitegeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Haleluya. Roho Mtakatifu akasema nitengeni nani? Hata kwenye uchaguzi wa makanisa, mnapoingia uchaguzi mwaka huu hivi karibuni, mtafanya uchaguzi kwenye makanisa yenu. Ni vizuri mkatenga muda wa wiki nzima wa kanisa kuomba ili Mungu awaongoze kupata viongozi sahihi. Haleluya. Kwenye makanisa yetu kule, mabaraza yanapoanza, mmeshatengeneza kibaraza cha uchaguzi. Tumezoea kwamba mara nyingi wanaoomba ni kibaraza, lakini kiukweli inatakiwa kanisa zima liingie kwenye nini? Ili Roho Mtakatifu aongoze nani anafaa wapi kwa wakati gani. Kwa sababu ukweli uko hivi, tusiongee kama vile tuko mbinguni, tuko duniani hapa. Kuna watu wamepata madaraka huko kwenye makanisa yetu ambao walipata madaraka kwa kampeni na kujuana. Yapo hayapo? Mtu anaambia kabisa wamechaguliwa wajumbe na fulani fulani fulani. Ukifika nitaje. Taje maana nitakupa tenda ya kufagia kanisa. Na huwa nawaambia ndugu zangu, uongozi wa kanisa ni wito. Hakuna kitu hapa, ni wito. Muombe Mungu sana kushika vitu vitakatifu hivi, usifanye ni mchezo, omba sana. Haleluya.
Sio kutoa matangazo tu, ni kubeba mizigo ya waumini. Mzee wa kanisa, shemasi, unatakiwa usiku unaamka unaomba kwa ajili ya kondoo uliopewa. Mungu atusaidie sana. Ukiona biashara zao haziendi, unaomba kwa ajili yao. Kwa hiyo Mungu atuongoze. Haleluya. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 30. Waefeso sura ya 4 fungu la 30. Uone hili andiko vizuri sana, jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Usije ukakosea katika maisha yako ya Ukristo. Ili uweze kufaidika uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, lazima ujue anafanyaje kazi, ni vitu gani ambavyo kwake vinamkera, elewa ni mambo gani ambayo usiyafanye. Hata wewe unajua kwamba kuna marafiki zako ambao unawapenda na kuna vitu hawavipendi, kwa hiyo huvifanyi ili usiwakere. Haleluya. Waefeso sura ya 4 fungu la 30. Sikiliza maneno haya. Ndio.
Biblia inasema, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu,
Ndio. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu.
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ndio. Anasema msimhuzunishe. Kwa hiyo anahisia, anahuzunika, anapata maumivu. Kuna vitu akiviona anahuzunika. Namshukuru Mungu kwa sababu sisi wa Afrika kuna mifano tunayo ambayo ni mizuri sana ukilinganisha na wenzetu. Mfano, Roho Mtakatifu kwa upande wa Wayahudi anafananishwa na njiwa kama hua. Hata wakati Yesu anabatizwa alishuka kama njiwa. Wafuga njiwa wengi wanakubali ya kwamba kama ukitokea mgogoro wa ndoa kwa wanandoa kwenye nyumba, njiwa wana tabia ya kuhama. Wanaofuga njiwa wanakiri ya kwamba kama wana mgogoro wanandoa, binadamu wale pale kwenye ile nyumba ambapo wanafuga njiwa, wakagombana, wanasema wale njiwa ambao wanawafuga pale wana tabia ya kuondoka. Roho Mtakatifu ni mpole kama hua, lakini kuna vitu ambavyo akiviona kwa waumini anahuzunika, anaumia. Kumhuzunisha Roho maana yake ni nini? Kumhuzunisha Roho ni kuwa na vitendo ambavyo kwake yeye anavihesabu sio sahihi. Nakupa mfano, mtoto wako akiwa unamwambia wewe ikifika saa 1 kamili uwe hapa nyumbani, alafu anakuja saa 5 ya usiku, unajisikiaje? Unamkata shingo? Lakini nakuuma wapi? Kwa kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu vinamuumiza. Sasa kwa sababu ya muda wetu, mniruhusu nifanye yafuatayo. Wale mnaoandika nitakuwa ninawatajia mafungu, alafu kazi yenu ni kuandika. Hebu Machage, hebu angalia fungu la 17 hapo, nione kuna kitu nikitafute kama nakipata hapo. Fungu la 17 kwenye Waefeso 4 hiyo hiyo, fungu la 17.
Nisome.
Hebu isome.
Biblia inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo.
Basi imetosha, ndio yenyewe nilikuwa naitaka hiyo. Asante sana. Sasa wale ambao mnaandika, naomba muandike yafuatayo sasa. Mambo ambayo yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Namba 1, kama unaandika andika tu, andika tu alafu nitakupa na mafungu yake. Namba 1, kuishi kama wapagani. Inamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kuishi kama wapagani. Ndio maana fungu la 17 anasema msienende kama mataifa wanavyofanya nini? Wanavyoenenda. Anahuzunika anapoona maisha yako ni maisha ambayo ya kipagani. Nitatoa mifano michache kwa maisha ya kipagani. Kuna Mkristo ambaye ameshampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini mpaka leo akienda msibani nyumbani kwao anawapaka watoto masizi. Tuko sawa sawa eh? Huo ni upagani. Natoa mfano kwa ndugu zangu hawa akina Machage hawa. Huenda huyu ni mdogo hata hajajua mila za Kikuria vizuri, ila mkubwa ndiye anaweza akajua. Kuna tarehe za Kikuria au tarehe zao za kutahiri. Kuna vitu wanaviangalia. Hizo zikifika ndio wanaume wanatahiriwa. Na ukakosea ukatahiri wakati yale mambo hayajakaa sawa sawa, unaweza ukaondoka. Sasa
Mwanamume kutahiriwa ni Biblia inavyosema, inatakiwa iwe hivyo. Ila ikiwa unafuata zile tarehe kwa kuogopa mtoto wako kufa, umeishi kipagani. Haleluya. Unaenda msibani, mtu anazikwa, alafu kuna kauli wana sisi tunaifanya tunakosea sana, mtusamehe tu. Mke wa marehemu na watoto waje hapa waage. Wanaaga, anaenda wapi? Yaani ni Mkristo lakini unaishi kipagani. Nikwambia upagani mwingine ambao wengi mnaofanya bila kujua. Unaishi eneo ambalo lina wachawi, umethibitisha ni wachawi kabisa kwa namna yoyote ile, alafu unahama mtaa, unaenda mtaa mwingine, huo ni upagani. Ukifanya hivyo unamhuzunisha nani? Roho. Yaani umemshusha hadhi Mungu wako, anakimbizwa na wachawi wa Kinondoni. Mungu atusaidie sana. Umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaogopa kwenda kijijini maana wanaloga sana. Huo ni upagani. Sasa unasema mchungaji, tunafanyaje? Nisikilize vizuri, aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Wao ndio wahame mtaa. Haleluya. Wao ndio wahame. Eti ngoja tu niondoke hapa nini? Nasumbuka sana usiku silali. Usiku hulali wala nini? Umenielewa eh? Yaani wao ndio wasilale wao. Yaani natakiwa upige maombi mpaka kama amepanga nyumba ya pili ahame mtaa. Haleluya. Upagani uko wa aina nyingi, mwingi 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 mwingi. Kuishi kama wapagani mwingi. Achana na hayo mambo. Ukifanya hayo mambo unamhuzunisha roho. Hata hapa tunavyoongea hapa, kuna watu humu wamekuja kanisani kabisa hapa, aliacha hirizi yake nyumbani kwa sababu anaenda kwenye makambi, akawaza ngoja nivue niache hapa. Hey. Ngoja niseme hili, mimi unione hivi hivi uniache hivi hivi. Yaani huyu Mungu amenifunza mengi, na kunifunza kwake sijafika mwisho, bado nafundishwa. Niliwahi mimi kuhudumia kabisa, tuko kwenye uamsho mahali, watu wanaingia, tunafanya maombi, mtu mmoja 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 mmoja. Niko na shemasi kabisa wa kike, ndiye ananisaidia pale pakitokea changamoto, tuko naye. Tumeshamaliza maombi, sasa tunafanya ombi la wenyewe ili tuondoke kwenye ofisi ya mchungaji pale. Naambia mama, ingia sasa tuombe sasa. Tunaomba, tumemaliza, hanyanyuki kwenye kiti. Mama, vipi? Acha uchokozi wewe. Amekazana kunyanyuka, imeshindikana. Kulikoni? Akaniambia ngoja tu nikwambie ukweli. Ehe. Hizi ndio shughuli zetu. Zipi? Nikajiuliza, yani wewe tunahudumu pamoja, watu wafunguliwa hapa, kumbe ndio shughuli zetu. Anasema sio hivyo tu, tuko kama watatu hapa kanisani. Nikampigia mchungaji, alikuwa amepata dharura fulani, ndio maana nilikuwa na hao na viongozi wa kanisa. Niliamua kwamba mchungaji ndiye awepo, maana huwezi kujua kifua cha mzee wa kanisa. Baada ya hapo inaweza kama matangazo. Basi mchungaji akaniambia ninakuja. Mchungaji akaja na pikipiki yake hapo fasta, tukabaki hapo ndani. Mama aleta vitu vyato, akaleta vile vitu kavichoma vyote, na wale wenzake sasa wengine wawili waligoma nakumbuka, lakini wale wengine wakaleta, tukachoma vyote tukamaliza vile vitu. Ukimwona akihudumia kwenye sadaka ni mtakatifu wa Mungu.
Na ndio wakati mwingine huwa nawaambia viongozi mnaonisikiliza kwa wazee wa kanisa mko hapa naongea na nyie zaidi. Sikilizeni sana ndugu zangu. Asilimia kubwa ya migogoro mnayoiona kwenye makanisa yetu ni mawakala wa shetani waliopandikizwa ndani ya kanisa. Wako humo tu, mbona mambo hayaendi, mbona hatujengi? Sasa dawa ni moja tu. Mkitaka makanisa yetu yakae sawa sawa, rejesheni ibada za maombi makanisani. Na unakuta pima kanisa lako tu, angalia Jumatano. Mimi Jumamosi siipimi kama kipimo cha Ukristo. Jumamosi, si ni siku ya ibada. Ukristo tuupime katikati ya wiki. Unaweza kweli ukachomoka uje Jumatano kanisani, unasema nimekuja kumwabudu Mungu. Upagani ni kitu ambacho kinamuhuzunisha roho sana, anahuzunika. Sikia hii, andika Waefeso 4 fungu la 17 mpaka 19, ndio utaikuta ya upagani inatajwa hapo. Namba 2, Waefeso 4:25, iandike tu. Uongo. Nimesema kitu gani? Uongo. Kuna watu ni waongo aliwatani. Yaani anaongea macho makavu. Na ukitaka wajue kuna staili yao. Katika saikolojia kuna kakitengo fulani ka kugundua waongo. Wanasoma saikolojia hiyo. Ndio ule msemo uliotokea unaitwa eyes never lie. Kwamba wanakuangalia macho, wanaangalia reaction, wana detector mpaka za mashine za kuangalia reaction yako, maana wanasema kwa asili binadamu tumeumbwa kuongea ukweli. Ndio maumbile yetu. Kwa hiyo ukisema tu uongo, dhamira inafanya nini? Inakataa kabisa. Lakini pia macho kuna namna ambavyo hapo ndani kwenye mboni inafunguka na kufunga. Ndio wanasema eyes never lie. Na moja ya njia nzuri kabisa hivi na hivi, uliniona, mlikuwa na nani? Mlikuwa upande gani? Uongo. Uongo, kuna uongo uliopitiliza. Uongo mwingine ambao unaumiza watu kweli kweli makanisani. Mtu anatoa ahadi ya kuchangia kitu, kumbe ile ahadi ameizungumza ili apate masifa mbele ya watu. Ila huku Kinondoni hawapo. Jamani, naondoka kesho kutwa jamani. Mtu ananyosha mkono. 300,000. Jamani, subirini 300,000 mtaipata. Habari imekwisha. Anaposema uongo hapa, anamaanisha zaidi ya hapo. Ndani yake kuna kitu kinaitwa kuzushiana uongo, inamhuzunisha Roho Mtakatifu. Yaani watu wanakaa bila uoga kabisa, wanapanga story na inapangika. Sasa tulimuona kabisa. Na wanajidai wa Kristo, yaani ni uongo lakini Mungu anahusishwa. Sema Yesu aje tu twende mbinguni kwa kweli. Ukisikia unasema lakini huenda ni wa kweli hawa. Ai. Mungu atusaidie sana. Andika hiyo. Nyingine ni wizi. Wizi, andika fungu la 28. Hapa kwenye wizi tunaongea mambo ya wizi wa zaka na sadaka, wizi wa muda. Watu wanasema tu wizi, anafikiria mwizi. Mpaka mwizi wa muda unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Ni wangapi nyie mlioajiriwa serikalini na mashirika, muda unaoujaza kwamba umeingia ofisini sio muda halisi? Na wengine ni waongo wa standard ya kiroho. Umesikia hicho kitu ninachokisema eh? Waongo spiritual level. Hawa yuko tayari adanganye anaumwa ili aende kanisani. Kule kanisa, ofisini kwake anaandika kabisa kwa bosi, ninaumwa, siwezi kukosa makambi mimi. Sasa makambi gani hayo ambayo wewe unaenda? Na umeandika kabisa pale naumwa, ili asikose nini? Makambi. Jamani, Roho Mtakatifu anakutazama, moyo unafanya nini? Anaumia. Hivi mwanangu yukoje?
Kwani akimwambia bosi naenda mkutano kuna shida gani? Utafukuzwa kazi eh? Andiko linasema mtu hataishi kwa mkate. Kwa hiyo unaepuka dhambi kwa kutenda dhambi. Hey. Ngoja nimalizie maana giza limeingia. Hasira, andika fungu la 26 na 27. Inamhuzunisha Roho Mtakatifu. Hasira. Anasema muwe na hasira lakini msitende. Jua lisichwe na hasira. Nimewaambia mfano wangu hapa. Katika vitu ambavyo nilimlilia Mungu sana niondolee ilikuwa ni hasira. Mimi ilikuwa ni wale ambao umenizidi nitalipa. Yaani, umenipiga. Hey. Yaani hata kama ipite miaka 3, iandikwe tu historia kwamba alilipiza akampiga. Kuna bwana alinipiga wakati tuko darasa la 6. Alinidunda kweli kweli. Maana kanikandamiza chini kabisa. Kwenye ile milima ukitaka kupigana vizuri kaa upande wa juu, usikae upande wa chini. Nilikosea nikakaa upande wa chini. Sasa yule jamaa akajua huyu jamaa atakuja kulipiza. Akamuomba baba yake ahamishwe shule. Akahamishwa. Maana nilikuwa namlia timing kwamba siku akiingia kwenye 12 ataomba po. Akahama. Tumekuja kukutana, yeye ni mwalimu Kitunda, Kivule. Mimi wakati huo ni mchungaji, kuna wengine huenda wanakumbuka kumbuka. Natoka pale Kitunda shule ili nichukue daladala pale. Jamaa namuona kwa mbele. Ile ameniona pa. Kaanza kurudi nyuma kwanza. Nikamwambia bwana mimi ni mchungaji bwana, yameisha haya. Mungu anaweza kukubadilisha. Haleluya. Hasira ni mbaya. Kuna namna nyingi ya kudhibiti hasira. Neema ya Mungu ikituruhusu, nitafundisha baadhi ya staili za kisaikolojia. Lakini moja ya njia ya haraka haraka, unaona hasira sana, yule mtu ambaye amekuudhi usiwe karibu naye wakati ule, kwa sababu unaweza kufanya vitu ambavyo havifai. Lakini njia nyingine nzuri ni kunywa maji ya baridi. Tafuta maji ya baridi, fanya nini? Njia nyingine nzuri ni kuchezesha vidole vyako vya chini vya miguu. Unavichezesha. Njia nyingine ni kupiga mikono yako. Unapiga ngumi huku na huku, unapunguza munkari. Njia nyingine ambayo sisemi sana lakini huwa inatumika ni kutafuna Big G. Sipendi kuisema sana maana Big G na sukari na mimi napiga vita sukari. Mnaona wale makocha wengi mpira ukiendelea anadhibiti mhemko. Maana kuna wale mpira unapigwa pale lakini usipoangalia hapa anaweza kukupiga na teke hapa. Yaani sio yeye anayecheza kule. Lakini usipoangalia hapa kama umekaa naye karibu utakula kichwa maana mpira uko ubongoni. Hasira inamhuzunisha roho. Andika fungu la 29, Waefeso 4:29. Kulaani inamhuzunisha roho. Hatujaitwa si kulaani. Kulaani inamhuzunisha roho. Acha mambo ya kulaani. Usitamke laana kwa mtu au kwako mwenyewe. Usitamke. Acha kulaani kabisa. Inamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kuwa na uchungu inamhuzunisha Roho Mtakatifu. Fungu la 31. Na kuto kusamehe, fungu la 32. Haya yote yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Akiyaona moyo anaumia, anahuzunika. Kesho tutaongelea habari ya kumzimisha. Unaweza ukamzimisha. Lakini kwenye kumhuzunisha kila mmoja na ajipime mwenyewe. Upagani, hasira, uongo na mengine yote ambayo mengine hatujayasema hapa, yote ni ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Haya kwa neema ya Mungu uachane nayo ili Roho Mtakatifu afurahie kuwa nawe katika maisha yako. Naomba tusimame. Wakati huo niombe lile boksi la maombi lije hapa mbele. Na Wachungaji watakuja huku mbele nilipo kabisa. Wachungaji wote walioko hapa, walioko masomoni na wengineo wote waje hapa. Na watu wote wakisogea hapa mbele sasa, ili tuweze kuomba nikiongea maneno haya kwa ukaribu. Wachungaji wanakuja huku mbele na boksi hilo lije huku mbele kabisa. Boksi la maombi litakuja huku mbele kabisa. Naomba msogee hapa mbele tunapoingia kwenye maombi haya. Ninapoongezea mambo haya kadhaa ambayo yanamhuzunisha Roho Mtakatifu, nilitaka haya niongee tukiwa tunatazamana kwa ukaribu. Yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene,
Kila siku unene, vile kwa upole,
vile kwa upole, nong'oneza,
nong'oneza kwa pole,
upole wa pendo, daima,
daima utashinda.
Uhuru ni wako,
Uhuru ni wako.
Nisikie maneno,
nisikie maneno, huachwi upweke.
Naomba unisikilize hapa kidogo. Katika vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho ni kutamka kushindwa, kulalamika, kuona Mungu amekuacha. Hata kama upitie magumu kiasi gani na kusihi, usije ukatamka kushindwa. Neno lako liwe moja tu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Usikubali kutamka udhaifu, kiri ushindi siku zote. Ninajua kwamba kuna magumu unayapitia na umekosa majibu yake. Na mimi nakuambia maneno haya, msijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kwa kusali na kuomba. Haja zenu zijulikane na Bwana. Peleka mzigo wako pale. Unapojisikia kuna mahali umetamka madhaifu, kulalamika, tubu ili uondoe hiyo huzuni kwa Roho Mtakatifu. Anapendezwa na watu wanaotamka ushindi kila mara. Unaweza ukasema, mchungaji, hujui jinsi ambavyo nimekuwa nikiomba kila siku, lakini sioni tofauti yoyote. Mkabidhi Bwana haja zako. Ana hekima kuliko sisi. Anajua kwa nini amechelewa. Mwachie yeye. Haleluya. Ikiwa uko katikati yetu unasema makambi haya nahitaji kubatizwa, nyosha mkono wako mahali ulipo. Unasema mchungaji, nahitaji kubatizwa. Asante sana. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako mahali ulipo, unasema nahitaji kubatizwa. Asante sana dada yangu, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Nyie wote mlionyosha mikono, wakati watu wote wakiondoka, nyie mtakuja hapa ili tukutane kwa ajili ya maelekezo. Katika masaa haya tunapoingia kwenye maombi, Mchungaji Mganda utaomba kwa ajili ya kusanyiko hili, wakati ya maboksi tukiwa tumeyashikilia ya maombi ya watoto wa Mungu. Hii ni ishara. Shikilieni tu maboksi hayo. Pastor Mganda, microphone ya pili iko wapi? Ile mic, okay. Pastor Mganda anakwenda kuomba. Wakati mchungaji anaomba, ndani ya moyo wako mwambie Bwana mahitaji yako.
Kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya. Hukuja kwenye makambi haya kwa bahati. Kuna kusudi. Hili kusudi la Mungu acha litimie. Yale yote ambayo yanamhuzunisha roho, mchungaji anakwenda kuomba ili tupate ushindi katika hayo, na baadaye nitatamka baraka ya mwisho. Fumba macho tunapoomba.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, Mungu unayetupenda na kutujali na kutuhurumia katika maisha yetu ya kila siku, Bwana umekuwa pamoja nasi. Asante sana kwa kutupatia nafasi ya kukutana mahali hapa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Kila mmoja kwa namna yake anajua jinsi ulivyomfikisha hapa. Kuna kusudi ambalo amekuja akilikusudia. Mungu wetu, kuwepo mahali hapa kukawe mbaraka katika maisha yetu.
Amen.
Asante kwa ajili ya neno ambalo limesikika masikioni mwetu. Kwa kweli yako mengi ambayo tunaendelea kujifunza na tunakiri kwamba tunakuhitaji siku kwa siku. Kila wakati tunagundua kwamba sisi ni wadhambi. Hivyo Baba, tunaomba msamaha wako uje katika mioyo yetu.
Amen.
Tusaidie kuona kwamba tulistahili kuungama na utusaidie kuamini kwamba umetupokea na kutusamehe.
Amen.
Baba mwema, asante kwa karama ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante kwa zawadi hii ya pekee ambayo umeitoa kwa mwanadamu. Ni zawadi kubwa kuliko zawadi yoyote. Bwana, tufundishe na utupatie kiu ya kumhitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunayaangalia mengi ambayo yanaonekana kuwa changamoto katika maisha yetu. Na tunagundua kwamba tumekuhuzunisha kwa mengi.
Kabisa.
Sisi tumekuwa na hasira na tumekuwa na chuki. Tumeshindwa kupendana. Tumekuwa waongo. Tumekuwa wezi. Bwana, tunagundua kwamba kila dhambi tunayoifanya inakuhuzunisha.
Ni kweli.
Na tumekuhuzunisha kwa muda mrefu. Mungu wetu, tunatamani utusaidie tujue namna ya kukufurahisha Roho Mtakatifu.
Amen.
Tufundishe kuyatenda yaliyo mema. Tunatamani kuyatenda, lakini kila wakati tunarudi nyuma, tunaanguka, na ndivyo tulivyo. Na wenda kila mmoja akiulizwa mahali hapa anazo sababu za kutosha kueleza ni kwa nini ana hasira. Lakini leo tunagundua kwamba hakuna sababu inayotosha, ila tulitakiwa kuungama, tulitakiwa tuwasamee waliotukosea, tulitakiwa tuishi kama Wakristo. Mungu wetu, umeona upagani wetu kwa namna mbalimbali. Kila mmoja amekutenda kwa makosa. Hivyo yote hayo tunayaleta mbele zako. Na tunaamini kwa namna tulivyosimama na kutembea mbele ni ishara ya kibinadamu kwamba tunakuhitaji. Hivyo Bwana, tunaomba zidisha nia yetu katika kukuhitaji na ukatuwezeshe kuishinda dhambi.
Amen.
Lakini Baba, tunaomba tena kwa ajili ya maboksi yaliyowekwa mbele hapa. Watumishi wako wameyashika kwa mikono yao. Baba, tunaamini mikono ya kimbingu imebeba maboksi haya.
Amen.
Watoto wako kwa njia ya imani wameandika maneno yao kwenye karatasi hizi. Kwa namna nyingine tunasema kwamba watoto wako kwa imani wameleta mioyo yao kupitia kwenye hizi karatasi. Kila mtu amesema jambo lake ambalo ni gumu. Na wenda tutamaliza kuyataja yote Mungu wetu, lakini unatufahamu mahali hapa. Wako wagonjwa, wako wenye changamoto za ndoa, wako wanaotafuta watoto, wako watu waliopoteza kazi.
Lakini wako watu waliodhulumiwa, wameonewa na kunyanyasika. Hata wakitafakari wanafika mahali wanachanganyikiwa, hawaelewi nini kinatokea. Baba, kwa sababu ya kusanyiko hili, tawala mioyo ya watoto wako, leta utulivu, leta uponyaji, leta amani. Msaidie kila mmoja jioni ya leo anapotoka kwenye kusanyiko hili akiri kwamba ameuona uso wako. Baba, endelea kutupigania, endelea kutuongoza, endelea kutupatia neno ambalo kwa neema yako litatusaidia kuishi maisha matakatifu. Bwana, katika makambi haya huenda ni maisha ya mtu mmoja, yumkini wote, kwa kadri itakavyokupendeza maisha yetu yakabadilishwe kabisa. Lakini wako watu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, kwa ujasiri wamenyosha mikono yao bila kumwonea mtu yeyote haya. Mungu wetu, hawa ahadi yako ikathibitike kwao kwamba hautawaonea haya mbele ya Baba yako.
Amen.
Na wengine wengi ambao wako kwenye bonde la kukata maneno, maneno mazito kama haya yanaposemwa mbele yetu, Bwana, kila ambaye hajakukiri kwa njia ya ubatizo, msaidie aweze kutoa maisha yake kwako. Jioni hii tunaporudi nyumbani, tembea nasi, na kwa neema yako tulete tena salama hapo kesho. Kama liko jambo hatujalisema, Bwana, Roho wako Mtakatifu ambaye umetuambia anatuombea kwa kuugua kusikoweza kupumzika, Bwana akatafsiri maombi yetu na akajibu haja zetu kwa kadri ya mapenzi yako. Ni ombi letu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.